Namshukuru Mwenyezi Mungu, nishike. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri mpaka kufikia leo baada ya safari yetu kutoka Morogoro. Nafikiri timu ipo salama kwa ajili ya mchezo wa kesho, kiufundi, kiakili, pamoja na yote na maandalizi yote ambayo kuwa itafanyika ya pre-match meeting, basi yataenda sawa sawa, kwa maana huu ni mwendelezo wa ligi na sisi tuko katika kipindi kigumu ambacho kwa tunapoteza matokeo na tunahitaji kupata matokeo katika mchezo wote, na kesho ni mchezo mwingine ambao kwa tunaweza tukajaribu kupata matokeo.
Asante mwalimu. Nikaribishe maswali. Maswali mawili kwake mwalimu Zuberi Katwila. Yes, karibu.
Asante, mimi naitwa Morris na ya Kishamba TV. Swali langu kwa coach. Mmecheza michezo 12, mmefungwa michezo 9. Mpaka sasa hivi mmeshinda mchezo mmoja. Mchezo wa mwisho mmefungwa na Namungo mkiwa ugenini. Leo tena kesho mmeenda ugenini dhidi ya Yanga. Kuna pressure kiasi gani kwenye kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu inaonekana kuhitaji matokeo ili kurejesha morali kwenye timu?
Katika mchezo wa mpira pressure haikosekani, wewe unashinda wewe unafungwa. Kwa hiyo pressure ipo, lakini jinsi gani ya kuimudu pressure kucheza mchezo wa kesho ni kuwa na utulivu wa kuwapa mbinu wachezaji kupambana na timu kama Yanga ambayo kwa tunajua timu bora na ina wachezaji wanaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni kuwa na utulivu tu. Utakapowapa utulivu wachezaji wako na mbinu, basi unaweza ukajaribu kupata matokeo, lakini pressure haikosekani. Hata wao Yanga wana pressure vile vile.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake mwalimu Zuberi Katwila.
Kocha, mimi naitwa Ernesto Elili kutoka JFM TV. Unaenda kucheza na timu ambayo inashikilia ligi kuu ya NBC na kama ni bingwa mtetezi, lakini pia ni timu kubwa ambayo inashiriki katika michuano ya kimataifa. Na wewe ukiangalia kikosi chako kwa asilimia kubwa ni vijana ambao wengi wamekaa kwenye ligi muda mrefu, wengine bado. Pengine uzoefu ambao Yanga wanao na wewe kama na timu yako ya Mtibwa, umewaandaa vipi wachezaji wako kukabiliana na wachezaji ambao wengine baadhi yao wana majina makubwa pia?
Swali zuri, lakini huu ni mpira na hii ni ligi. Ligi na kila timu ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji ambao kuwa wapo katika hivyo vilabu. Si mchanganyiko wetu upo na vijana na wengine masinia ambao kuwa walikuwepo katika vilabu vingine. Kwa hiyo ule muunganiko ni mzuri, lakini bado hujatupa matokeo ambayo kwa tunahitaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutawapa maelekezo jinsi gani ya kucheza na timu bora kama Yanga ambao kuwa wanashikilia ubingwa, na kiufundi zaidi unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu maana yake kuwaheshimu wapinzani wako kwa ubora wao, na wewe ufanye kile ambacho kuwa unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mpira uko hivyo na lazima tufanye hivyo ili kuweza kupata matokeo.
Asante mwalimu. Swali la tatu na la mwisho kwake.
Coach, inawezekana ikawa miongoni mwa kocha ambao wana historia bora mbele ya Young Africans. Ilikuwa Ihefu kawafunga. Inawezekana kesho ikawa surprise nyingine mkiwa Mtibwa Sugar.
Hapa tunaongelea Mtibwa. Kwa hiyo swala la Ihefu tuliache kidogo, lakini umekumbushia sio mbaya, lakini huu ni ukurasa mwingine. Nipo Mtibwa, japo ni mimi niliokuwepo Ihefu, lakini siwezi kwenda na historia kwamba nilikuwa kule nikawafunga na leo na kesho nitaweza nitawafunga. Ni mbinu ambazo zilikuwa zikazipanga na watu wakazitekeleza, basi naweza ikafanya kupata matokeo. Lakini siendi na kujiamini zaidi kwamba nilikuwa Ihefu nimewafunga na kesho nitawafunga kama mimi. Lakini yote na yote wachezaji kama watafuata maelekezo, basi muhimu ni kupata matokeo katika mchezo wote wa ligi, iwe Yanga au iwe timu nyingine. Kwetu sisi tuna uhitaji mkubwa wa matokeo.